Mtazamaji wa KASACO Media, leo ni Disemba 3, 2025, ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu. Leo tumefanikiwa kutembelea eneo la Dar es Salaam. Tukiwa Dar es Salaam, tumefanikiwa kutembelea eneo la Tabata kwa mtu mwenye ulemavu. Ungana nasi uweze kufahamu historia yake na namna changamoto zake na mapito yake aliyopitia. Karibu sana. Ungana nami uweze kumtambua yeye ni nani na alipitia mambo gani. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Joel,
Ni mzaliwa wa mkoa gani?
mkoa wa Mara,
Wewe ni kabila gani?
Mkuria.
Ni Mkuria. Mmezaliwa watoto wangapi katika familia yenu?
Wa kiume wako watano, wa kike tuko wanne.
Na wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi mtoto wa mwisho,
Mtoto wa mwisho. Wenzako wote ni wazima?
wote wazima,
Na huyu kaka yako ambaye umesema yuko Dar es Salaam ni mtoto wangapi kuzaliwa?
mtoto wa tano.
Ni mtoto wa tano. Okay. Na nani alikufanya uje huku Dar es Salaam?
Walinitelekeza kijijini, majirani wakawa wanapiga simu, wanapigia wa huku simu, ndio wakajichangisha wakanitumia nauli.
Wakuleta huku.
Ndio,
Ndio ukafikia kwa kaka.
ndio.
Ulemavu ulizaliwa nao au ulikuja baada ya kuwa umezaliwa?
Oh, ni mambo mama yangu aliyobariki aliniacha mzima, ndio nikaja ni kama nikuparalyze upande mmoja.
Ukaparalyze upande mmoja.
Ndio,
Mama alikufa ukiwa na umri gani?
nilikuwa na miaka 8.
Ulikuwa na miaka 8.
Ndio,
Ilikuwaje mpaka ukaparalyze?
nilianza kuugua kidogo kidogo.
Ulikuwa kidogo kidogo.
Ndio,
Mwisho ukakuta na miguu imeanza kuachia sasa.
ndio,
Ilichukua muda gani mpaka ukaanza kuwa hali hii?
ni muda mrefu, ni miaka mingi sana.
Ina maana hiyo hata shule hukwenda.
Sikwenda.
Na hujui kusoma wala kuandika.
Ndio,
Okay. Baada ya kupata hao Wasamaria wema kukuleta huku Dar es Salaam, hawa Wasamaria wema walikuwa na mawasiliano na kaka
ni majirani wa kule kule nyumbani ndio walikuwa wanawapigia makaka zangu simu.
ndio kufika Dar es Salaam.
Ndio,
Na kwa kaka umeishi kwa muda gani?
naishi miaka mingi.
Ni miaka mingi.
Ndio,
Ndio ukaamua kwenda kujitegemea sasa.
ndio nilifukuza nyumbani nikaamua kujitegemea.
Ukaamua kujitegemea.
Ndio,
Na umesema unadaiwa bili ya maji mahali ambapo unakaa. Ni shilingi ngapi hiyo ya bili ambayo mpaka imekufanya mwenye nyumba kufukuza?
juu la bili ya maji na umeme ni 50,000.
Ni 50,000.
Ndio,
Ndio nawaambia Watanzania wakupe msaada wa kulipa hiyo bili.
ndio.
Mtazamaji wa KASACO Media, tumeweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na dada Happy Joel ambaye ni mtu mwenye ulemavu na ameelezea namna mapito yake aliyopitia. Anakuambia hakuzaliwa hivi alivyo, bali ulemavu ulikuja baada ya mama yake kufariki baada ya miaka 8. Na anakuambia baada ya hapo walipata Wasamaria wema ambao waliweza kufanya mawasiliano kutoka kule kijijini mpaka huku Dar es Salaam. Na huku Dar es Salaam tunaona kuna kakake ambaye alikaa naye kwa miaka kadha, lakini baada ya hapo akaanza kujitegemea.
Ameweza kuomba misaada mbalimbali ambao Watanzania kama wataguswa kwaweza kumsaidia. Kwa kumfikia dada Happy, amesema simu yake laini yake ni mbovu. Lakini vile vile ukitaka kutoa msaada wako ili kumsaidia, maana amesema anadaiwa bili za maji. Vile vile pia ana maeneo ambayo anaweza mtu kumjengea nyumba. Lakini vile vile amesema anahitaji mtu msamaria mwema atakayeweza kumfungulia duka, kwa sababu biashara zake anafanyia Kariakoo. Kulingana na umbali mrefu wa kutoka huko anakoishi Tabata mpaka Kariakoo, anatumia usafiri wake ni changamoto kidogo kulingana na ulemavu alionao. Kwa kufika ili uweze kumsaidia dada Happy, utapitia KASACO Media. Tuna namba za simu za program manager, kiongozi wa KASACO Media, utaweza kumfikia Happy. Kwa mawasiliano zaidi utapiga 0784 03 45 45. Ni 0784 03 45 45. Anaitwa Emily Mwaipopo. Huyu atakuwa amemfikia dada Happy. Tunawakaribisha wote wenye mapenzi mema muweze kutufikia KASACO Media, muweze kutoa misaada ambayo Mungu atakuwa amewabariki. Najua Watanzania mna macho ya tatu. Karibuni sana tuweze kumuunga mkono Mtanzania mwenzetu ambaye hakuzaliwa hivi alivyo. Kumbuka na sisi tuna watoto vile vile, tunaweza kukutana na changamoto kama hivyo. Unavotoa sadaka inaumba, sadaka inaishi. Sadaka yako ipige kelele kama kwa mwanamke mmoja Dorcas aliweza kuwashonia mavazi na walimlilia Dorcas. Uwe miongoni mwa Dorcas kuweza kumsaidia dada Happy Joel.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.